Yeah man. Mambo si mnaelewa tu. Nikisema screenings, pop-ups, si mnajua hiyo. Nikisema merchandise maliko, si mnajua hiyo. Nikisema mahali sinema mtawatchia, si mnajua hiyo. Bas. Yeah, stand reminded. Now, kuna kitu nilikuwa nafanyaga sababu ya hizi kupush push nini zetu nikaacha kidogo, lakini sasa nataka nianze kurudi polepole. Before our main story na wachapia ka kitu kadogo hapo, then we proceed into the main story. Now, in the United States of America kuna daktari moja hatari sana. Surgeon anatambulika huko deadly, anajua kazi yake, ni mtu amejiweza kazini deadly. But sijui siku moja ni bangi gani hiyo ilimuingia, akaanza kupata hii anytime akifanyia mtu surgery, before akushone anachoma. Unajua wanakoga na kale ka mnakaitaga aje ako kanini kanachomanga tu, kama unataka kushikanisha veins nini, watu wa medicine mnakajua. Kanaitagwa nini yako? Unajua ako ka nebulizer, inaitwa nebulizer? Hapana, si nebulizer. Ah, we niambieni hapo kwa comment kale ka kitu mnatumiaga kuchoma nini, ndio kama umekata ka incision unachoma ndio ishikane vizuri. So alikuwa anatumia gako katul, anaandika initials za jina yake kwa organs zako. Like, why would you do that? Ati nikisha kupiga hapo surgery yako safi ya figo, naandika hapo AM Abel Mutua. Why? Karibu weke ile graffiti ya nani was here. Now, siku moja ametoka kufanyia jamaa surgery ya liver. Kwanza hapo akapata ako na very big space to play with. Unajua liver ni kubwa. Akapiga initial moja what a one. Bigi hapo kwa liver na akashona mgonjwa vizuri na mgonjwa akaenda recovery. We, wacha ile liver iende imletee ngori wewe. Wacha patient arudishwe hospitali. Wacha wakirudisha mtu hospitali achukuliwe na surgeon mwingine. Surgeon anamfungua tena kuangalia kwa nini hii liver na imetengenezwa juzi, mbona inasumbua. Anafungua hapa anapata SB was here. Long story short, huyo daktari sahii tunafanya na yeye kazi za online. License gone. Ni influencer.
Young and stupid. Young and stupid. Mara niko here, mara niko there. Kama mara mia ni ufala na madea. Na umu ujana kizee. And I meant to say I was young and stupid.
Wakurugenzi. My man, young and stupid, fresh out the kitchen. Ngoja kidogo. Woo, very nice. Hiyo surge of energy inahitajika. Now, nimekutana na story ya mtu akaniambia, Mkuru, this story I'm not telling you for anything else other than the fact that nataka tu kukuambia ya kwamba growing up with an African father who is a policeman inamaanisha you can be beaten at any age. Usidanganywe hapo na ndevu ufikirie umetoka kwa mikono ya kuchapwa. Unaweza tandikwa anytime. Na mapenzi imefanya baba ya huyu mtu amemshika vita ngori sana akiwa mtu mzima. Hakuna vita mbaya kama vita unachapwa na mzazi na we ni mtu uko na ID. Like unatandikwa na economy na bado unatandikwa na mzazi at the same time. Is bad, is bad. So akaniambia it's just for ha ha has, wapigie tu wacheke. But hey, mapenzi imenionyesha hii town. Now, huyu kijana ni kijana amegroia ushago kusema ukweli, lakini mzee anafanya kazi huku Nairobi sababu ni afisa wa polisi. Sitasema ni wa kitengo gani sababu inaweza mpeana. Na huyu afisa si mdogo, ni mtu ako na kacheo cheo mahali, ni mtu ako na heshima yake. So huyu kijana amepiga high school huko amemaliza, lakini unaona aka kagaa pia kenye amjuangi mfanye nini na maisha yenu. Si ameenda ameshikana na msichana pia wa village ambaye yeye pia ako kwa hiyo period yenye ajui afanye nini na maisha yake.
Sasa si wameanza ma 1 2 ma 1 2 kidogo kidogo, wameanza kaurafiki hapo. Ai, before long they were an item. Sasa wameshaanza kufanya vitu ambazo watu tu wameoana ndio wanafaa wakuwa wanafanya pekee, lakini hao watambui, wanasukuma tu until one time akirudisha msichana nyumbani baada ya mambo ya constitution masaa kama 3, anakutana na rafiki moja anamuuliza, ngoja first, unafanya nini na huyo binti? Akamwambia, huyu ni binti yangu huyu, mambo yetu sasa imefika mbali sana huyu. Akaitwa kando akaambiwa, wewe jichunge. Hawa watu, hiyo familia tumesikia mambo yao. Uaga wanajua msichana wao ni mrembo sana, sasa uaga wanamweka hapo kama bait. Ndio wewe ukikuja tu ukijifanya jifanya hapo unataka kuanza mambo yako hapo, wanakufumania. Wakikufumania wanakusukuma kotini, familia inakupeleka kotini na wanaitisha pesa nyingi sana. As we speak, kuna kijana mpaka leo ako ndani sababu ya huyu msichana. Alifumaniwa tu hivyo akaitishwa pesa ambayo hakufika bei. Ndio huyu sasa. Sasa jamaa anashindwa. Lakini mbona ni nini na msichana si ni msichana anaweza make decision yake, si mtu akishakuwa mtu mzima. Sasa mzazi anaingia wapi hapa kwa mtu mzima? Unajua kuna mambo ingine. So huyu jamaa akapuuza, akasema hapana, hiyo ni upuuzi. Ingekuwa ni mtu mdogo, that's another thing. Juu hata ni illegal, hufai kuonekana na. Lakini yule msichana huyu kidogo kidogo atachukua ID. In fact, I think akona waiting card. Hiyo hapana. Hapana, nyinyi pia mnauziwa uoga hii town. Okay. Sawa, haina mambo. Iko sawa. So mjamaa akaendelea na shughuli zake na huyu mrembo kama kawa. Kwanza sasa mambo ilikuja ikakuwa rahisi sababu turns out huyu mrembo baba yake hata haishigi huko, pia yako kazi area za mbali. Number 2, mama yake ako na shop ana run sokoni, na hii shop ako na kamaska hapo nyuma. Unajua hizi shop ni shop mbele, alafu pale nyuma unaweza weka hata kakitanda nini, ka bedsitter kako kadogo. So most of the times hakuwa anakuja nyumbani. Usiku ikifika akifunga anaona, badala ya kutembea na giza wacha nilale hapa. So watoto wako nyumbani peke yao most of the time. So wakienda kulala, huyu mkubwa si anajitoa tu, anakuja anaenda kwa ule mjamaa, wanafanya shughuli zao huko, then anarudishwa mabaadaye ama hata kesho yake, na ikakuwa hiyo ndio biashara. But sasa ikafika hiyo wakati watu sasa lazima waende ma university sasa. Unaona sasa lazima uende. Sasa kijana akatoka ushago, akaadmitiwa shule iko tu hii Nairobi yenu hapa. Sasa si amewacha mtu wake huko. Akakuja Nairobi na akaingia chuo kikuu. We, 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 we. Sasa mtu wa mashinani kama kuna kitu waga anapewa warning ni mambo ya wasichana wa Nairobi. Anaambiwago fanya kitu ingine yoyote, lakini wasichana wa Nairobi chungana nao. Usijaribu kuingia kwa shughuli zao, watu watakuangamiza wewe. So alikuwa na hiyo phobia sana. Uoga imemtandika hapa hii Nairobi mbaya sana. Hata akiona wasichana wanakuja hivi anaenda hivi. Lakini sasa unaona ni mtu ambaye akiwa mashinani alikuwa ni mtu amechovia chovia asali kidogo. Sasa huku Nairobi mumempatia dry spell cha nguvu. Juu sasa mumemfanya ameogopa wasichana, hataki kuongelesha hawa. Huko nyumbani tu ndio anajua kuna mtu wake. Sasa si inafika mahali bana dry spell inafanya mtu anawacha kufikiria. Akajiita meeting akajiuliza kwa nini niko hapa hizi miezi 3 na naweza chukua tu shuttle hapa haraka faster niende mpaka mashinani, angalau bana tuingie tuangalie vipengele viwili hivi vya kandarasi vya constitution, alafu nirudi niendelee hata masomo ingie. Saa hii bana kutu inanitandika design nyingine, mkiniachilia hivi nitaenda nyumbani na tetanus na hamtapenda. Muniruhusu niingie mashinani kidogo tafadhali, if it is not too much to ask. But kumbukeni huyu kijana baba yake ni mkuu wa kitengo mahali, ni askari jeshi hatari. Hapendi kusikia mtu anapoteza wakati. Tumekutoa mashinani ukuje hapa kusoma, unataka kurudi mashinani kufanya kazi gani? Hiyo mambo mzee hataki kusikia kabisa kabisa. Lakini dry spell imefanya huyu kijana ame make up mind yake, ameamua I am going back to the village. Yani mapenzi ni kitu ingine. Yaani unaweza lipa fare kutoka hapa mpaka Mumias sababu tu ya shughuli ya dakika 4. Hey. Now, kijana akaamua safari inafunga kesho. Akakumbuka kuna vitu ninahitaji na ziko kwa nyumba. Sababu hapa Nairobi mahali baba yake anaishi, Hizo vitu ziko hapo. Akaamua ata sneak kule aende azichukue, then afanye nini? Aelekee. Sijui kama ni tunguo ama ni nini ama ni kale kabag kakusafiri, I don't know. So ikakuwa ni a sneak in pale achukue hizo nini ndio akimbie nayo mashinani haraka faster. Na hivyo ndio alifanya. Aka sneak in pale kwa kambi, akaenda akachukua mashughuli vitu zake mbio mbio la akatoka. The reason why ana sneak hivi ni sababu kwa nyumba ya mzee huku kuna kuwaga na ule house manager ambaye anashughulikia mausafi na nini na nini. Hakutaka huyo house manager amuone, sababu house manager akimuona si ataambia mzee, "Hey, na nimeona kijana amekuja hapa akachukua bag." Na mzee akisikia kijana amechukua bag atajua huyu mtu ni mashinani anataka kurudi. Na ni kama mzee alikuwa ameanza kususpect kuna mtu anachanganya huyu kijana wake ako hiyo mashinani. That's why alikuwa anakaza hiyo story. Unaenda huko kufanya nini? Kaa hapa usome, wachana na hiyo mambo ya ah ah. So jamaa akachukua mzigo yake na akatoka nje ya kambi vizuri, akachukua matatu akaenda. Kitu hakujua ni wakati alikuwa anatoka tu kwa kambi hivi, ule house manager alimuona, lakini alimuona kwa mbali, hakusema kitu, akamwacha tu jamaa akaenda. Vile mzee alikuja nyumbani kutoka kazi, akauliza mambo imekuwa hapa aje leo? Ule house manager asi lazima aripoti. Akasema hata kijana alikuwa hapa. Amefanya nini? Amechukua kitu? Amebeba mfuko hapa, anakaa ni kama anasafiri. Ah, okay, sawa. Akachukua simu akapiga, akauliza ehe, uko wapi? Na anasikia vizuri hiyo simu vile huyu msichana kijana anaongea, hiyo ni Mbukinya. Unajua kuna engine unasikia ikiguruma kwa hii simu, unajua huyu mtu hayuko darasa huyu. No. Ah, kijana akaona hapa sasa ni kama nimeshikwa, sababu hata nikisema niko atajua tu already kuna watu wanapiga piga kelele wakiniuzia miwa hapa kwa dirisha. Oh, hata shangaa bana, kwani ni wapi huku nauziwa miwa na mahindi choma kwa dirisha? Akaamua tu kusema ukweli. Sasa dadi, mimi vile unaniona hivi naenda mashinani. Mashinani unaenda kufanya nini? Ah, sikukwambia nilikuwa nimesha nini ATM, watu wangu wa bank nilienda nikaitisha ATM, wamenipigia wakaniambia imeiva. Sasa naichukua kwa branch yetu huko kwa Busia. Huko ndio naenda kuichukua. Buda akashangaa, we kwani wewe hujui mambo ya ATM si life and death? Hiyo ATM wanaweza kaa nayo hapo after kama miezi 3 mkifunga shule utaenda uipate tu hapo hapo. Ni upuzi gani hii na kutoa kwa darasa uende all the way mpaka huko sababu ya ATM card? Ah, akakata simu. Ungetel huyu mzee amekasirika. Number 2, ungetel ameshajua hakuna ATM inapeleka huyu mtu huko. Nani anatokaga Nairobi anachoma hiyo fare yote kwenda kuchukua ATM? Hiyo ni upuzi. Huyu mzee alijua for a fact huyu kijana anamdanganya. So akachukua simu akacall mama ya kijana. Mama ya kijana ako mashinani. Akaambia madhe ni aje? Huyo kinyangarika ako kwa basi akikuja huko. Ananiambia story hapa ati sijui ni ATM anaenda kuchukua kwa bank, lakini hiyo story ni kata. Najua kuna kitu inamleta huko. And you and I najua we know ni nini inampeleka huko. So akifika hapo nataka uniwekee wa vijana watatu watari wampige surveillance. Kila mahali anaingia nataka ripoti nione ni wapi hapo anaenda. Okay? Okay, hiyo iko sawa dadi, usijali, niwachie. Simu ikakatwa, kijana akafika kule, akashuka na akaingia nyumbani straight away. Kuingia nyumbani, mama anamuuliza tena, ehe, ala, nini imekuleta? Ah, no, no, hata niko na shughuli pale kwa bank. Nataka nichukue ATM yangu alafu nirudi Nairobi niendelee na masomo. Mama anashangaa, ATM si ni kitu hata unangoja tu mkifunga shule unachukua. Ni nini hii bana? Ni nini hii unahitaji hii kadi sana hivi? Kama ni pesa unataka kutoa kwa account, si unatafuta tu hata ka 2 hours unaingia bank unachukua unarudi darasa. But ni sawa tu, wewe fanya mambo yao. You do you. Okay, sawa. So jamaa ameshajua hapa nishasafisha rada hapa kwa madhe. Sasa ni mimi sasa ningojee maidhaa niende ni actualize na nani? Na ule binti. Ule house manager kumbe amesikia hizi mambo zote mzae amekuwa akiongea. Ikamhit, ai, kwani nilichomea huyu jamaa kusema alikuwa hapa? Maybe ni kitu haiko inafaa ijulikane. So kwa ile pilka pilka ya kusafisha akacall mjamaa, akamwambia oya, We, sikujua kama nilikuwa ni blunder wewe kusikika umerudi ushago. So mi niliambia mzae ulitoka na bag nini akajijazia umeenda wote. Sasa amecall mama yako, amemwambia atafute spies wakufuatefuate waone ni wapi unaenda, na wamrudishie ripoti without fail. So as una manuva manuva huko, kuwa careful, kuna watu wanakufuata, wanafanya nini, wanakufuata wacheki mambo yako. So jamaa kadai na mambo, asanti kwa kunichanua, mi nitajua vile nitakacheza kutoka hapa. So akakata hiyo simu, akapigia mrembo wake akamwambia change of plans. Nitatoka hapa niende kwa rafiki yangu fulani. Na huyu rafiki yangu actually ni kazini yako. Si unajua nani nani? Nataka niende kwa nyumba yake. After masaa kidogo, sasa we tokea pia we uingie huko. Watakuwa wameshachoka na mimi. Wakiona tu nimebangaiza kwa huyu rafiki yangu, watajua huyu ana mambo ingine, waache kunispy. So after kitu kama 2 hours, we come. Alright? Hiyo iko sawa. Very nice. So jamaa akatoka akaenda kwa huyu rafiki yake ambaye ni cousin ya huyu msichana. Okay? Nice. Kaenda akaingia wakapiga piga story hapo for some time until akafeel yenyewe hii rada sasa imekuwa safi. Wacha sasa nishtue mrembo, nimtumie ka message nimwambie unaweza anza kukam sasa. Si mrembo akatumiwa ujumbe tekengori. Mrembo tekengori ndio huyo amekuja, ameingia. Aha, kuingia si huyu kazi na amejipatia shughuli. Ameenda, ama utakaa hapo watu wakiwa katika kipengee. Hauwezi kaa hapo watu wakifanya uchambulizi, itakuwa tricky. So jamaa akajipatia shughuli na akaenda. Ho, ho. Wacha nikuambie, hata dakika hazikupita 15. Kidogo kidogo anasikia tu footsteps, pa, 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 pa. Watu wanakuja. Hey, anashangaa ni nani hao wanatembea na finyo finyo hivi. Kidogo kidogo anasikia mlango inagonga gonga, pa, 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 pa. Hey, huyu mtu amegonga na fujo sana, kwani kuna ngori nini? Tena ikagongwa tena, pa, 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 fungua hii mlango. Hey! Hiyo sauti ya fungua hii mlango ni sauti ya mama ya huyu msichana. Hai, ai, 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 ikakuwa hapa ni ngori. Oh, madheni kama amejua uko hii maeneo, lakini not to worry. Ingia wapi? Ingia chini ya kitanda. Ingia chini ya kitanda, wacha mimi niende nifungue mlango nijifanye hata sina habari uko area gani. Hiyo si iko sawa baby? Hiyo iko sawa. As msichana anaingia chini ya kitanda, huyu mjamaa ameshachukua first layer of clothing, ameshaipiga. Unajua ile layer ya kwanza. Akienda tu kushika ya pili hivi ndio apige ka trouser, ile mlango ikapigwa teke. Na akina mama mko na nguvu ya mguu, eh? Hey! Yaani madhe anapiga mlango flying kick inafunguka. Lakini pia wacha tu niseme ukweli, hiyo security system ya mlango za ushago pia haikuwagi the best. Hako amepiga ile konji. Unajua kuna ile konji hii, hako amepiga hiyo. Alikuwa amepiga kamsumari fulani tunawekanga hapa juu. Unakapiganga hivi anti-clockwise imefunga. Ukipiga clockwise umefungua. Mnakajua hako kamsumari. Kalitandikwa hako kamsumari kakagonga ukuta the other side huko. Ping, ping, ping. Nomo. Akapata mjamaa ndio amemaliza kuweka ile layer ya kwanza. Unajua ndio amekashikia hapa. Before hata ainame hivi kuchukua layer ya pili, mama alikuwa ndani. Analeta ngori deadly. Jamaa akaona huyu sitangoja. So alichukua tu trouser, shati na akapita na yeye. Walitoshea wote kwa mlango hapo. Brrr. Akawacha mama huko nje. Na akaingia kwa mahindi kama ameenda mbio kama risasi. Now, kumbe mama alikuwa ashajua kabisa kabisa nini inaendelea hapa, na akajua kwa hii single room huyo msichana hajatoka, so ako hapa. Ni wapi ndio mtu anaweza jificha kwa single room, kusema tu kweli? Akamwambia tu, we toka chini ya kitanda ama niingie hapo. Nikiingia hapo mtu yangu utafurahia. So toka. He, msichana akaona hapa ni ngori, akatoka. Sasa si mnaona msichana akiingia huko chini, aliingia tu kama amevaa uniform ya kusoma constitution. Sasa amepatia mama yake a level playing field ya kucheza na yeye. Na kuambia mushakwe, si mushakwe, hii stock ya mahindi hii unatandikwa nayo inaisha, anaingia pale nje anachuna ingine, anakutandika inaisha, anarudi kwa shamba anachuna ingine. Yani alicheza na huyo msichana hapo for kitu 30 to 45 minutes mpaka msichana akazimia. Sijawahi jua hii vita mnatandikagwa mpaka mna faint ni vita ya aina gani, but yeah, alizima. Ilikuwa ni vita hatari, na akaambiwa aseme ni nani huyo, ni nani huyo ameruka akaingia kwa mahindi huko, sababu tunamtaka, we want them.
Wasichana ni gangsters. Mi sijui hii nguvu wasichana mnatoanga wapi. Yaani msichana akipenda mtu, anaweza kuama na yeye kabisa, hata umtandike vita inakaa aje. Imagine huyo msichana hakusema huyu jamani nani, alikwara tu na akasema ni mtu wa mumjui, ni wa village ingine. So mama akaona huyu, huyu ni gaidi, nimepiga nimemaliza, asemi sawa, wacha tumalize hiyo story hapo. Na akashika msichana wake mkono na akamrudisha wapi? Akamrudisha nyumbani. Nikikwambia kijana aliponea nitakuwa nimekudanganya. Kumbe hapo kwa hiyo village kuna tu jamaa fulani alikuwaga na mezeaga huyu msichana mate. Na akakuja akagundua huyu msichana mambo yake hataki, sababu huyu msichana ako na huyu gaidi ambaye ako shule Nairobi. Huyu ndume akachukua opportunity safi sana sasa ya kujiredeem. Alienda kwa mama straight away. Akamwambia mama, hata usijichokeshe ukipiga mtu, niko na details. Nataka nikuambie kila kitu unataka kujua kuhusu ni gaidi mgani huyu anakuharibia msichana. Huyu jamaa ni mtoto wa huyu jirani wako fulani fulani. Huyu mwenye anako, ehe, huyo ni ule kijana wake ambaye amemaliza high school ameenda shule Nairobi, ni huyo. Imagine ametoka Nairobi kukuja tu kukuharibia mtoto, alafu arudi aende ajinufaishe na elimu, akijua vizuri huku nyumbani anakuharibia mtoto. Mama, unaona kama hiyo ni haki kweli? Is that... Hey, mama akamwambia sasa ripoti ifikie huyo kijana, akionekana hapa mambo yake tumemaliza. Yaani asijaribu kuonekana hapa. Okay? Okay, very nice. So mjamaa ako mahali amejificha. Anajua sasa hapa itabidi kesho mimi nianze kupanga safari ya kurudi wapi? Kurudi Nairobi. Sababu unaona ni usiku. So akatulia tulia hapo nini, asubuhi ilikuwa inafaa aende abook basi haraka faster, aingie aelekee Nairobi. Shetani akakuja akamuita kando. Akamuuliza, mtu yangu, wewe hebu imagine unakimbia katikati ya mahindi huko. Unajua ni aibu inakaaje kukimbia katikati ya mahindi na underwear? Like hiyo ni nini unafanyishwa na mtu mwingine? Na ni mwanaume kama wewe anafanya unapigwa humiliation hivyo. Sasa uko na zile cut marks. Unajua ukipita teketeke kwa nini ya mahindi, ako ka edge ka leaf ya mahindi kanaweza kukata. Sasa uko na cuts mpaka maeria zingine fani fani sababu ulikuwa unakimbia uchi kwa mahindi because of another mwanaume. Yani it's bad, it's bad. Hebu rudi hapo kijijini uite huyo mwanaume kando, umwambie 1 2 1 2 sababu ya the boy code na kwa nini bana anaingilia mambo ya wapenzi wawili. So ripoti inafikia huyu jamaa ya kwamba ule mtu ambaye alikuwa anatakaga demu yake ndio alienda kamseti kwa mama. Sasa mama ya msichana anajua huyu ndio ako responsible. Akaamua okay, sawa, na mimi nita round up huyu kijana, nimuite kwa kona, nimshawishi, nimubembeleze, nimsihi asiwahi rudia tena upuzi kama hiyo. Si anaenda ana round up kijana, anapata kijana hayuko peke yake, ako na rafiki yake. Na since mko wawili, wewe nataka pia nikuchape sababu ya kuassociate na mtu kumbafu kama huyu. So wakaraundiwa wote wawili, wakaenda wakawekwa kwa kichochoro na huyu jamaa na kikosi ya maboy wengine wawili alienda akarecruit. Wakanyorosha hao watoto wawili hapo, na ni vijana wadogo hata hawajamaliza form 4, wako kama 17 years. Wakatandika hao watoto kama brukenge. Noma. Watoto wakapiga nduru hapo ni kama wanachomeka. Sasa hii nduru ndio ilifanya nini? Iliita majirani huko. So by the time huyu mtu ako engrossed hapa kutandika wanaume, ajui kuna watu washakaribia, washafika. So by the time ana discover kijiji nusu iko hapa, ishamshika. Ehe, kwa nini unatandika watoto wadogo? Ah, hapana, unajua huyu kijana amenizoea nini nini. Akaambiwa, hey, hey, ngoja kwanza. Hii unajua ni attempted murder. Anashindwa attempted murder. Si huyu kijana unachapa huyu mwenye hata hakuwa kwa hii story, unamchapa sababu tu ya association ya huyu. Huyu kijana unajua tumemchangia last month. Huyu kijana akiinua shati si utaona mahali kisu ilitembea hapa, surgery. Huyu ni mtu amekuwa hospitali ameadmitiwa wiki 3. Unamtandika marungu hivi. Unataka tuue, unataka akufe ndio tukue na mazishi hapa. Si wewe umeamua kumumaliza kabisa. Ah, hapana, sikuwa najua. Ah, utajua sasa. Villagers wakamkalisha chini kwanza, wakamubembeleza hapo kama dakika nusu saa hivi. Kichapo safi.
Wakampiga beating mufti na wakamshika wakamfrog march vizuri mpaka nyumbani, wakapatia mama yake, wakamwambia huyu karibu tumalize huko sababu yeye anataka kutumalizia watoto wetu. Tumekurudishia. Next time hatutakurudishia akitembea. So wewe jua vile utarekebisha mtoto wako, hii mambo hatutaki. Na huyu huyu ndio amekuwa akituharibia wasichana huyu. Huyu tumempata na msichana wetu huyu juzi na amekimbia kwa mahindi akiwa uchi, anafikiria hatujui. Mama, huyu mtoto mfundishe kukaa town. So mama akarudishiwa mtoto wake, akaambia mtu, nani wewe umeshinda ukiambiwa hii mambo ya ushago uachane nayo, rudi huko usome usikii. Sasa utarudi usome? Akasema wacha nirudi nisome. Akapewa fare yake haraka fasta, akaingia kwa gari teke ngori mpaka Nairobi City. Nakwambia hiyo safari ilikuwa mrefu sababu hata kukaa chini ni shida. Umetandikwa mijeledi kila mahali, yani hautaki hata kukaa chini, unataka ushikilie kale kachuma kanakuaga hapa mbele ufloat, unajua yani sababu backside ikigusa tu kiti is a problem. Huwezi hata lalia backrest sababu hii mgongo yote ni viboko tu, viboko. Alikuwa ametengenezwa sawa sawa. Akafika Nairobi, akajua okay, safari imenitandika mbaya sana, lakini kuna one more step imebaki ya kudeal na mzee. Na ndio tumalizane, wacha tu niende anipigie kelele vile ananipigia, alafu mimi nirudi shule nisome. Na hii mambo ya wasichana nimemalizana nayo effective immediately, sitaki hii kitu tena. Akaenda akaingia pale kwa kambi. Kitu ikamwambia uongo. Huwezi ingia tu kwa kambi hivi peke yako. Wewe si unajua mzee wako. Tafuta marafiki wawili mkae na hao hapo. Mzee akiona uko in the middle of some company ataachana na wewe. So akaenda akachukua marafiki wake wawili wamekula kula chuma kidogo. Akaingia nao. So wakabangaiza na akawapatia strict instructions, msijaribu kutoka hapa until mzee wangu aende alale. Mkiniwacha hapa nimekufa guys. So wakakaa na yeye wakapiga story, mzee akakuja, nini, pole sana, nasikia mambo ilikukumba. Haya, iko sawa. Sasa we ng'ang'ana tu na vitabu, mambo ya huko wachana nayo. Okay? Sawa. Bas. Si ndio hivyo? Vijana si mtachunga kijana awache kupotea. Huyu tuko naye mzee, usijali. Okay. Iko sawa. Sawa basi. Mimi mtaniruhusu niende nilale, tutaongea tu siku ingine. Okay? Sawa. Mjamaa akafungia bedroom na akaenda kulala. Mtu akaambia mawaida wake, na ni kama mzae ametulia. Iko sawa. In fact, nyinyi endeni, kutoka hapa nitakuwa sawa. Ukashua kabisa. Wakaamka, wakafungua mlango, wakaenda na jamaa akajiwekelea kwa kiti vizuri akijua, mi kesho naamka niingie chuo, it's done. Nakwambia wale majamaa walitoka tu kwa nyumba hata wako wamefika 300 meters. Mzee alitoka bedroom akakuja akafunga mlango vizuri na kifunguo akaweka kwa mfuko. Akamwambia nifuate. Piga magoti hapa. Akaingia pale akatoa nguo za nini vizuri, akavaa tracksuit. Wacha nikuambie, the next 20 minutes, he was cultivated on. Alifanywa majambo. Yani anatandikwa na kila kitu. Mzee mpaka anaingia pale chini ya kitanda anachukua zile viatu za Desert Storm. Unajua zile viatu wajeshi wanavaanga zinakuwaga beige, inafungiwago hapa. Hiyo anaishika hapa, anamtengeneza na hii nini hapa nyuma. Wewe mara ngapi nitakuambia? Akamaliza kumtengeneza na kiatu, akaingia akachukua kale, kuna kafimbo fulani wanakuaga nako. Sijui kama ni kale waga wanakaeka. Unajua ako na ni kabaya ako, akavunjikangi, ni kabaya. Alitengenezwa. Hey, by the time huo mzee anamwachilia, huo kijana alikuwa anakaa ni kama amepigwa mob justice. Vita ngori. Akaambiwa saa 12 asubuhi ikifika hivi, jua ikitokea pale, we ukuu unaingia kwa geti ya shule. Na nisisikie umetoka hiyo shule unless shule inachomeka. Okay? Ingia huko. We. Aliingia hapo, alikuwa na wiki mrefu sana hapo before vidonda zipone. Na kila mtu unajua ukiwa na mainjuries kila mtu anakuuliza, "Hey, na boss ni nini ilikufanya?" Kuna kitu ya aibu kama kusema mazee nilitandikwa na mzee. Unapigwa kwa nini? Wewe ni mtu mzima. Ai. The things we do for love.
Niko curious sana kujua kama ile relationship ya huko ushago bado inaendelea ama yeah. But at least sahii ameweka masomo mbele. Amesema mambo, in fact alijibu relationship hakuna. Alisema mambo ya wasichana. Yeah. Haya. Cheni tufungie hapo wadau. Hey, kumbe hakunaga mtoto mbele ya mzazi. Unaweza ingiwa hedi tu ukiwa miaka 30. Kuna kitu mbaya. Una imagine ukichapwa na uko na mtoto. Sasa hata huwezi sema kitu kwa nyumba yako. Hakuna mtu anakusikiza. We Junior, nimesema uoshe vyombo, usiniambie daddy, nitaambia guka. Shut up. Ama niite guka hapa sasa. Hata tufungie hapo guys, nimekuwa tu nyinyi wa deadly. Adios muchachos. Peace.
Young and stupid. Young and stupid. Hey, young and stupid. Young and stupid. Young and stupid.